Tunaona juhudi za maksudi za kuendeleza tiba na dawa asili hapa nchini. Tiba asili na tiba mbadala imekuwa sehemu ya tiba katika jamii ya Mwafrika na haswa hapa kwetu Tanzania. Tiba asili ni maisha yetu. Kila mmoja wetu kwa namna moja au nyingine ametumia au anatumia dawa za asili, na kwa wizara kuweka miongozo, kanuni zinazotusaidia kuhakikisha usalama na ubora wa huduma zetu, imeongezeka imani kwa watumiaji wa dawa asili. Mheshimiwa mgeni rasmi, yapo maendeleo yanayoonekana kwenye huduma za asili kutokana na jitihada za Wizara ya Afya ambazo tunaziona ikiwa ni pamoja na: moja, elimu kwa waganga na waratibu wa tiba asili na tiba mbadala imeongeza ubora wa huduma zetu. Sasa tunaona dawa ziko kwenye vifungashio vyenye ubora na vituo vya kutolea tiba vikiwa katika mpangilio mzuri, ambapo imeongeza imani kwa watumiaji wa dawa asili hapa nchini. Kwa kuwafuata waganga maeneo yao walipo, yaani huduma za mkoa za usajili wa waganga wa tiba asili na tiba mbadala. Tatu, utoaji wa vyeti na elimu kwa waganga wa tiba asili. Baraza limetengeneza mpango thabiti ambao umewezesha sisi waganga kupata vyeti vyetu kwa wakati.
Tumeona kabisa kazi nzuri ambayo Profesa Aboud na timu yake ya NIMR inafanya, lakini ofisi ya mkemia mkuu wa serikali inafanya pia. Hizi taasisi zikishirikiana kufanya utafiti, lakini kuangalia usalama, ubora na ufanisi wa hizi bidhaa za afya. Nyinyi mnaita dawa, sisi tunaita bidhaa za afya zinazotokana na tiba asili, tutafika mbali sana. Tutawaondoa hofu wananchi wetu ambao wanatumia dawa zetu. Unajua hizi dawa zikitumika kiusahihi baada ya kuthibitishwa na kufanyiwa utafiti na mamlaka husika, itasababisha kabisa, kwa maana kwa mfano katika upande wa usalama, tukitumia kiholela dawa za tiba asili, tunaweza kuona baada ya kuponya tukawa tunasababisha matatizo mengine ambayo ni mabaya zaidi. Badala ya kumsaidia mgonjwa wako kutibu shida fulani, unasababisha matatizo mengine kama ya figo, matatizo ya ini na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu sana kila dawa, kila kitu ambacho binadamu anakitumia weza kuponya kwa namna yoyote, kithibitishwe kitafiti, kisayansi na katika mamlaka yetu sasa kwamba ni bora, ni salama na kina ufanisi wa kutibu hiko ambacho unakifanya. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, ombi letu sisi kama watendaji, wasaidizi wako ngazi ya mikoa na halmashauri, inapotokea fursa ya tafiti kupitia taasisi zetu za tafiti, lakini hata sisi wenyewe kama wizara, kama halmashauri, basi tutoe kipaumbele kwenye tafiti za masuala mbalimbali ya afua mbalimbali kwenye eneo la tiba asili.
Mpaka sasa dawa kadhaa zaidi ya 19 zinatumika katika hospitali zetu za rufaa za mikoa 7 kwa kuanzia, na mpaka sasa hakuna madhara yote ambayo yamejitokeza. Kwa hiyo tunaendelea kutoa sifa nyingi kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia itambulike kwamba Wizara ya Afya katika vipaumbele vyake 14 vya msingi ambavyo inaenda kuvitekeleza katika mwaka huu wa kibajeti, uendelezaji wa tiba asili ni kipengele au tuseme ni kipaumbele kimojawapo. Kwa hiyo hakuna muda ambapo tiba asili zimepewa mazingira wezeshi kama kipindi hiki. So hivyo ni kusema leo tumeshuhudia hapa kulikuwa na wazalishaji, wasafirishaji, wachambuzi, lakini pia tulikuwa na watunga sera, wasajili, tulikuwa na wawakilishi kutoka kwa mkemia mkuu. Hii yote ni kuhakikisha tiba asili inaendelea, lakini inaendelea katika misingi ambayo ni salama na ni misingi ambayo ni endelevu. Nichukue fursa hii pia kusema kwamba kuna uratibu wa jinsi ya kuhakikisha kwamba dawa yako inasajiliwa, lakini pia kuna uratibu wa kuhakikisha kwamba dawa yako inapitia taratibu ili iweze kutangazwa. Kwa hiyo nitoe wito na nitoe onyo kwa wale wote ambao ni vishoka, ambao sio waganga asilia, ambao sio waganga ambao wamethibitishwa, waache kutumia mitandao, waache kutumia vyombo vyetu vya habari kutangaza dawa ambazo hazijathibitishwa na hazijasajiliwa. Tuna taratibu zote, serikali imechukua hatua madhubuti ya kuhakikisha kwamba inapunguza gharama za usajili wa tiba asili, lakini pia inapunguza gharama za kuchunguza dawa hizi kwa mkemia mkuu. Kwa hiyo kwa sasa hakuna sababu ya mtu kuweza kutoa dawa yake na kuitangaza, haijathibitishwa, haijasajiliwa, haijachunguzwa. Kwa hiyo nitoe wito Kwamba serikali imejinasibisha kwamba ina support kwa kiasi kikubwa sana tiba asili. Wizara imekiweka kama kipaumbele, uwekezaji unaendelea. Kuna kiwanda chetu cha Nimri Mabibo ambacho kinachambua dawa kitaalamu na kuziweka katika mazingira halisi na pia baadaye kuzifunga katika vifungashio. Niseme nimefarijika sana pia kuona waonyeshaji wengi hapa wameweza kuwa na dawa ambazo unaona sasa zimekuwa na taarifa. Kwa hiyo ziko katika vifungashio vizuri, lakini pia dawa zina taarifa, dawa gani imetokana na mmea gani, una faida zipi kwa mwili, una madhara gani. Hivi ndivyo ambavyo dawa zetu zitaweza kujengewa imani, kutumika kwa wingi, lakini pia zitaweza kwenda nje ya masoko ya Tanzania. Kwa hiyo tunaendelea kumpongeza rais wetu Mheshimiwa Dr. Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia niseme kwa namna pekee naendelea sana kumpongeza Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye kiukweli ameweka kipaumbele, ameweka uwekezaji na anatupa shime kila siku wizarani kuhakikisha kwamba tunatoa elimu yetu, tunatoa miongozo, tunaboresha sera za matibabu ya tiba asili. Lengo ni kumlinda mwananchi afaidike na urithi wa Mwafrika, lakini pia afaidike katika mazingira salama yaliyoboreshwa yenye ufanisi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.